Ni baada ya kutifua kivumbi pwani ambapo naibu rais alipeleka mirindimo ya Jubilee katika kaunti ya Makueni, eneo linalokisiwa kuwa ngome ya chama cha Wiper na hususan mgombea mwenza wa NASA Kalonzo Musyoka. Ruto akimtaka Kalonzo na wanaukambani kutopotoshwa na upinzani.
Sisi kama Jubilee ni marafiki zenu, na tunataka safari hii msiwekwe fitina, msiwekwe porojo. Tunataka kutembea pamoja na nyinyi.
Rangi nyekundu ikizagaa katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, ambapo chama cha Jubilee kina mshiko. Naibu rais na viongozi wa eneo hilo walikuwa hapo kuwaeleza wenyeji wanauza nini cha kununuliwa ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8.
Iko shortage kubwa, upungufu mkubwa ya watu wajinga Kenya hii, wanaweza kunaswa na mtego ya mtu yeyote.
Wanajubilee wakikitaja chama chao kama kinachozingatia maslahi ya wafugaji.
Musalia ule mtu ni kama wheelbarrow, ni kusukuma. Wewe unaweza kupatia ng'ombe yako ati Musalia akuchungie, alafu jioni arudishe ikiwa salama.
Kama Jubilee sisi tunawatambua dunia ya wafugaji.
Mgombea urais wa chama cha NASA Raila Odinga naye akiwa na hafla mbalimbali huko Mumias, ambapo kwanza katika mazishi ya mbunge wa zamani Francis Obongita, majibizano kati yake na mbunge Benjamin Washiali kuhusu swala la ufisadi yakijitokeza.
Mtu aliharibu Mumias Sugar Company ni mtu yako na anakaa huko kwa kaunti ya Nairobi. Tunataka tafadhali utusaidie, kwa sababu huwezi kuwa unasema corruption ile iko kwa nyumba ingine na unakubali ile corruption iko kwa nyumba yako. Hiyo haiwezekani.
Umeniambia nitoe kwanza ile boriti iko kwa macho yangu ndio niangalie vizuri. Nataka kuambia mimi macho yangu iko sawa sawa kabisa. Hakuna chochote. Tunaona vizuri zaidi.
Kisha katika mkutano wa hadhara, Raila akisema kuwa serikali itakayoundwa na NASA, iwapo wananchi watawapa nafasi, itashughulikia swala la kushusha gharama ya maisha.
NASA tunataka usalama kwa wote. Tunataka chakula kwa wote katika taifa letu.
Ukishika ndani ya siku 90 tutashusha chini gharama ya maisha.
Kalonzo naye akikutana na wajumbe kutoka Kitui na kurejelea masuala sawia.
The NASA strongholds have a lot of numbers, so 10 million plus.
Kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula aliyehudhuria mazishi ya mamake gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba, naye akiikashifu serikali kwa kutodhibiti ufisadi na gharama ya maisha.
Ile mahindi wameleta ni ile wametoa Trans Nzoia, wameweka kwa meli, wamerudisha, wamechukua pesa wameweka kwa mfuko.
Malumbano haya ya kisiasa yakijiri mkesha wa wagombea wa urais kuwasilisha rasmi stakabadhi zao za uteuzi kwa IEBC. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.